Chama cha Mapinduzi CCM kimeelekeza halmashauri ya wilaya ya Ubungo kutowaondoa wafanyabiashara wadogo katika soko la Mabibo na kuhakikisha wanafanya biashara zao kwa uhuru. Leo tarehe 4 Februari 2018, katika maadhimisho ya miaka 41 ya kuenzi kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam, Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole amesema CCM inaielekeza halmashauri ya wilaya ya Ubungo kutowaondoa wafanyabiashara wadogo wa soko la Mabibo katika eneo la soko hilo na kuhakikisha wanafanya biashara zao kwa uhuru. Maadhimisho ya miaka 41 ya CCM wilaya ya Ubungo yamehudhuriwa na viongozi wa chama na serikali ya wilaya ya Ubungo wakiongozwa na ndugu Lucas Mgonja, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, pamoja na ndugu Kisare Makori, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wafanyabiashara wa soko la Mabibo kudai kuondolewa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamoja na kiwanda cha Urafiki katika eneo hilo la soko la Mabibo bila kuwepo kwa sababu za kimazingira na kiuhalisia, ndugu Polepole amesema CCM ni chama kilichojipanga kushughulika na shida za watu, kuwasemea watu wasio na sauti na kusaidia kutatua changamoto zao, na hivyo hakitamvumilia yeyote atakayetaka kukwamisha maendeleo ya watu, kunyanyasa watu au kufanya siasa kwenye matatizo ya watu. Ndugu Polepole ameielekeza halmashauri ya wilaya ya Ubungo kuwaacha wafanyabiashara wadogo wa soko la Mabibo kuendelea kufanya biashara zao kwa amani katika eneo la soko hilo hadi pale serikali na kiwanda cha Urafiki watakapojipanga kuwekeza katika eneo hilo kwa uhalisia.
Fungu la 57 la ilani kifungu E inasema kusaidia wafanyabiashara wadogo kwa kufanya yafuatayo: kutenga maeneo mahususi katika kila halmashauri kwa ajili ya biashara ndogo ndogo, kuondoa kero na malalamiko kuhusu ushuru na kodi zinazotozwa ambazo zinakwamisha jitihada za wafanyabiashara wadogo kujikwamua kimaisha. Pale pale kama kiwanda hakiko tayari kuleta mwekezaji mwingine kesho kutwa, mwezi ujao au mwaka huu, na kwamba hawataanza kutumia eneo lile kama kiwanda, wale wafanyabiashara Mabibo, nataka mnipelekee salamu, wabaki pale pale mpaka kiwanda kitakapokuwa tayari.
Wakati huo huo, ndugu Polepole ameendelea na mikutano ya kumnadi ndugu Saidi Maulidi Mtulia, mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM jimbo la Kinondoni, ambapo akiwa katika kata ya Mzimuni wilaya ya Kinondoni ameomba wananchi wamchague mgombea wa CCM kwa kuwa CCM imeshaanza juhudi za kuwaletea maendeleo jimbo la Kinondoni na kata ya Mzimuni. Hivyo wananchi wamchague ndugu Mtulia kwa kuwa ni mtu mwaminifu, anayejitoa, mwenye moyo wa kuwatumikia wananchi na aliye tayari kushirikiana na serikali ya CCM ili juhudi za kuwaletea wananchi maendeleo ziwe za hakika na haraka.
Hili nililolisema kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi chenye nidhamu, chama ambacho kimeshika hatamu, ni maagizo, ni maagizo. Jambo la pili, liko daraja la Madaba. Uongo kweli? Daraja la Madaba linaunganisha Mzimuni na Kigogo. Uongo kweli? Hilo daraja limepata tafrani wakati wa mvua. Uongo kweli? Leo natamka hapa, serikali ya Chama cha Mapinduzi tayari imekwisha tenga milioni 300 kwa ajili ya kukarabati daraja hilo. Tunamuomba Mtulia, mtu mwaminifu, mchapa kazi, ashirikiane na halmashauri ya CCM kukamilisha daraja la Madaba. Wangapi wanajua daraja la Madaba? Unajua, unaweza kuwa una chuki binafsi, lakini maendeleo uhalisia wake hayana chama. Daraja lile watapita watu wa CCM, daraja lile watapita watu wasio na vyama, daraja lile watapita watu wengine.
Naye ndugu Saidi Mtulia, mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM jimbo la Kinondoni, amewaomba wananchi wa kata ya Mzimuni jimbo la Kinondoni wamchague awe mbunge wao kwa kuwa amekuwa akishirikiana nao muda wote katika kuwaletea maendeleo, na sasa ameungana na timu ya ushindi CCM ambayo ina dhamira ya dhati ya kuendelea kutatua changamoto za wananchi na kuwainua kimaendeleo.
Kwa sababu nyie ni wawakilishi, na waombeni mkirudi majumbani mkawaambie wenzenu wote kura zote kwa Maulidi Mtulia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hii ni wiki ya maadhimisho ya miaka 41 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM mwezi Februari mwaka 1977, ambapo wana CCM wote wanaongozwa na maudhui ya kuishi katika misingi ya maadili, nidhamu ya chama, uongozi wa kiutumishi na wenye kushughulika na shida za watu. Heri ya siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.